Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani KMC, timu zote mbili zikiwa zinasalimiana na waamuzi wa mchezo leo. Upande wa KMC wakiwa wanapeana mawili matatu, Polisi Tanzania wanao wakiwa wanapiga dua. Kocha wa KMC Ririmana Malale 50 Kea, kocha wa Polisi Tanzania Charles Martin Ilanfya leo pia akiaminiwa upande wa KMC. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya KMC ama wana Kino Boys. Saji Tape Ilanfya bwana kupigwa na akataliwa na Idi Mfaume Mobi, mwamuzi anasema ni kona. Shako ndani nafasi kule mpira kwa kamata mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Tanas Mdamu. Goli nyanyuliwa sana ile na mwamuzi anasema hiyo ni foul kuelekezwa Polisi. Tazama, alikwenda kunyanyua sana mguu pato Ngonyani wakati anakwenda kukabiliana na Emmanuel Mvuyekure. Pasi ndefu inakwenda nje, goal kick. Mustafa Salum. Mateo anawekwa chini. Sadala Mohamed Lipangile. Tazama, ilikuwa na mpira wa juu sana ule. Lale 50 Kea analalamika kweli kweli na kutoa maelekezo bila shaka. Idi Mobi. Shashuti mbali kwenda kucheza na Himana. Weka ndani bao la kwanza kwa Polisi Tanzania. Wanakwenda kuweka mpira pale kwenye kamba. Shuti ambayo imepigwa na Idi Mobi Mfaume ilikwenda kumtoka mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mapema tu kipindi cha kwanza unakwenda kuwa kwa kambani. Tazama hii, alikwenda kuachia shuti Idi Mobi Mfaume. Marcel Kaheza Bonaventure alikwenda kutokea na kuweka kambani na kuwatanguliza Polisi kwa bao la kwanza. Wanarejea sasa Polisi. Kaheza Atanas Mdamo, Atanas Kaheza Bonaventure kaitanguliza tena nafasi kwa Polisi. Wanapoteza nafasi Polisi. Matheo Anthony Simon, ilikuwa nafasi nzuri sana hii kwa Polisi. Tazama, awe kwenda kutoa pasi tena Matheo Anthony Simon. Mwambungu Ali Ramadhan Juma kaweka cross ndani, nafasi anakwenda kuondosha pira ule. Alipanda ile Ali Ramadhan Juma akaweka yale maji sebuleni. Mawasiliano kidogo ilionekana kama hafifu hivi. Mchezaji wa zamani wa Mbao kwenda kucheza unaondoshwa na Baraka Gamba Majogoro. Kona nyingine ndosha William Lucian. Ismail Adam Gambo ishawekwa pembeni tena, nafasi kwa Polisi. Washajaa tena KMC. Na kwa shuti mbali, cheza mlinda mlango Jonathan Nahimana. Polisi leo tazama, aliingia nayo hiyo. Bila shaka ni Marcel Kaheza Mnombecha akamwekea Baraka Gamba Majogoro. Ismail Adam kataliwa kule, Salima ye Kenya Ali Mwambungu kashamwekea Ali Ramadhan Juma. Kichwa kinagonga mpira unakwenda nje kidogo tu. Angalia cross ya Ali Ramadhan Juma, Salim Aye alikwenda kujitwisha ile kidogo sana, mpira umepita. Kenya Ali Mwambungu, Baraka Gamba Majogoro na kwa shuti pale kuna kucheza mpira unakwenda kambani. Bao pili kwa Polisi. Namna gani walikwenda ku attack Polisi na ile shuti mbali ilikuwa tena kumchanganya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Anamwambia hapana, mpira ulikuwa kama umedunda hivi ukaenda kambani. Tazama, alinyoka kweli kweli akaenda kucheza Jonathan Nahimana, lakini wapi. Matheo Anthony Simon anaiandikia Polisi bao la pili. Tazama mpira ulikuwa na kucheza ule na mlinda mlango Jonathan Nahimana.
Charles Ilanfya, Seji Tape wako chini wachezaji wawili, Seji Tape pamoja na Idi Mobi Mfaume walikwenda kugongana mpira wa juu. Tazama hii, kila mtu akawa ameanguka kwa staili yake na maumivu bila shaka. Haya, mwendo wa taratibu kwa Polisi, safi sana hii. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika namna hiyo katika dimba la Uhuru. Polisi Tanzania wakiwa na faida ya mabao mawili ambayo wameyapata kipindi cha kwanza, huko KMC wakiwa hawajapata kitu. Seji Tape na mwamuzi akiamuru kuanzishwa kwa kipindi cha pili, wakianza namna hiyo KMC, jana wa Ririma na Shekwandani onside tayari amekushaotea Marcel Kaheza Bonventure anakataliwa kule sasa. Hassan Idi Kapalata kaiweka pembeni kwa Ali Ramadhan Jumaa Ali, cross yake inazuiliwa na mpira kwa kona, wanakwenda kuchonga KMC. Kwenda kucheza mpira unamtoka mlinda mlango, anauacha mpira ule pale utoke. Mmoja anakwenda. Tazama hii kona ambayo imechongwa na Ali Ramadhan Jumaa, ilikwenda kachezwa na mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf, kamtoka ule wa Salum Hassan Kabunda, anawekwa tena chini. Kipindi hiki cha pili na kutambua. Tazama hii foul ambayo kwenda kuchezewa tena na Pato George Ngonyani. Kabunda kwenda kubabatiza ukuta ule wa Polisi. Hassan Ali Ramadhan Juma Ali Sadala kondoka sasa KMC. Seji Tape shuti mbali, mpira ule pale unakwenda nje, ni goal kick. Kwenda 1-2 nzuri sana, Seji Tape akauweka vizuri kwenye njia, lakini shuti yake ikawa off target. Kwenda kucheza sasa Hassan Idi Kapalata kamwekea vizuri sana Mvuyekure Emmanuel Kabunda kisha useti shuti mbali, mpira akamata mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Uzuri wa mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf hatemi au mipira imekuwa haimtoki mikononi. Tazama hata hii shuti ambayo ilikuwa imepigwa na Ken Ali Mwambungu ikwenda kwenye mikono moja kwa moja ile kanasa pale, wakifunga mabao 21 na haya mawili ya leo inakuwa 23, wakifunga 14. Shuti mbali, kamata mlinda mlango unamtoka kona. Alikwenda kudive mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Shuti ya Emmanuel Mvuyekure ilishiba na ikaenda sawa sawa. Tazama hii, achonga kona ile sasa, KMC unakataliwa, unaondoshwa. Bado nao Emmanuel Ilanfya shatulia, Martin Charles Ilanfya kwenda kucheza Mohamed Ali Yusuf. Haya, kamata vizuri sana Mohamed Ali Yusuf. Care. Polisi sasa wanakwenda na ile kwa chini, mchezaji mlinda mlango huyu Mohamed Ali Yusuf wa Polisi yuko chini na watu huduma kwanza. Upande wa Polisi wanakwenda kumwangalia mlinda mlango Mohamed Ali Polisi, na hii ndio ambayo ilikuwa imefanya ile injury ambayo ilikuwa imeipata mlinda mlango kwenda kuondosha, akagongana ile shaka wakati anaondosha ule mpira kwa kasi, tumia nguvu kubwa kweli kweli.
Michezo mitano iliyopita kwa upande wa Polisi waweza kupoteza dhidi ya Azam Football Club 1-0, ikipoteza tena badiliko haraka haraka. Serge Tapen akiwa anakwenda nje pia kwenda kuweka sasa katika lango Kamata Mohamed Ali Yusuf melala tena chini. Ile cross, angalia Ali Ramadhan Juma, walikwenda Idi Mobi Mfaume mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf na Abdul Hilal ni Msuva yule. Ishawekwa zuri sana sasa anapita huku. Akiwa anapambana kweli kweli Ali Kimsagati kashaiweka pembeni, bado nafasi kwa Polisi. Matheo Anton Simon kwenda kupoteza nafasi Polisi. Eric Msagati alikwenda kuiweka ile kwa Matheo Anton Simon kwenda kutoa nje. Jean Baptiste Mwangananeza Suva na kwa nafasi sasa kwa KMC kwenda kucheza mlinda mlango. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju penalty. Mwamuzi anasema angalia hii 1-2, alikwenda kunyoshoa mguu ule. Sasa hii tazama tena, bado Polisi wanakwenda kumzonga mwamuzi. Baraka Gamba anasema sijamgusa. Angalia mtaratibu sana hii katika lango la Polisi, ule mguu wa William Lucian akapita Emmanuel Mvuyekure, Baraka Gamba Majogoro na Hassan Mustafa Salum, bila shaka ule mguu wa mwisho wa kwa penalty anakwenda kupiga KMC. Abdul Hilal anaweka kambani, mpira umepita. Wanakwenda kupata bao la kwanza KMC. Abdul Hilal aliufuata mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Na hii ndio foul alikwenda kuchezewa hii. Haya, na hii ndio mkwaju wa penalty. Aliufuata mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Abdul Hilal akaweka kambani bao moja kwa KMC, mawili kwa Polisi. Lakini mwamuzi anasema tunaendelea. Kabunda Hassan imewekwa sasa kwa Ali Ramadhan, nafasi nyingine kwa KMC. Anaweka kambani bao la pili. Wanakwenda kusawazisha 2-2. Kino Boys, nafasi kazi kubwa ambayo anafanya Ali Ramadhan Juma. Wanakwenda kusawazisha mabao mawili ndani ya dakika 5, unaweza kusema hivyo. Polisi isema hapa mchezo wa mpira miguu lolote linawezekana. Walikuwa wanakwenda namna, angalia hata na Mdamu alipotea, akaugusa kidogo tu mlinda mlango akapotea. Hassan Kabunda alikwenda kwa kasi kweli kweli. Mabao ni mawili kwa KMC, mawili kwa Polisi. Kutangulia si kufika. Sasa nani atafunga la tatu? Tusubiri tuone. Mawili kwenda kurudi kwa dakika 5. Soka ilivyo hiyo. Sagati William Lucian kashaweka kona ile ndani. Wanaondoka sasa Kino Boys. Cheza Gambo. Na wanaondoka Polisi. Inawezekana kwa pia advantage kwa Baraka Gamba. Ndamu ni Eric Msagati. Anakataliwa kule na Ali Ramadhan. Chango bora sana Ali Ramadhan Juma. Kushawekwa ndani kwenda kucheza, unaondoshwa na Idi Mobi. Baraka Gamba kwa George Pato Ngonyani. Kashaweka mbele, umefika kwa Eric Msagati. Eric anakataliwa bado nao Eric. Baraka kashaweka nafasi nyingine kwa Polisi. Watafanya nini? Anaweka kambani, goli! Goli la tatu wanakwenda kufunga Polisi. Baraka Gamba Mjogolo. Haya mabao ya leo ambayo yanaingia. Wanakwenda kuweka kambani bao la tatu Polisi Tanzania, vijana wa Malale 50 Care.
Nilisema hapa wamerejea mchezoni KMC mabao 2-2. Nani anakwenda kufunga bao la tatu? Tazama hii. Baraka Gamba kaitoa kwa Eric Msagati. Akainyanyua kichwa kikagongwa. Kwenda kucheza Jonathan Nahimana, akarejea tena kwa Baraka Gamba Majogoro, kwenda kumbabatiza mpira ukaingia nyavuni. Mabao ni matatu kwa Polisi Tanzania, mawili kwa KMC. Malale 50 Kea. Kadi ya njano inatoka ile kwa Malale 50. Kocha wa Polisi William Lucian shaiweka pembeni, sasa imefika ile kwa Andrew Chamungu. Baraka Gamba Majogoro, William Lucian. Ha, wanapoteza nafasi Polisi. Walikuwa wanapoteza nafasi. Inaonekana namna hiyo. Baraka Gamba akaiweka William Lucian mlinzi wa kulia, akaweka vipasi ndogo tu. Eric Msagati kaenda kucheza mlinda mlango Jonathan Nahimana. Agongwa ile nafasi nyingine, anakwenda kucheza mlinda mlango anaotoa. Hey, hao Polisi. Tazama ikona. Iligongwa ikarudishwa ile. Eric Msagati akaenda kucheza kwa kichwa. Mara hii amecheza vizuri sana mlinda mlango Jonathan Nahimana. Kwa ndani sasa katika lango pana kucheza Idi Mobi Mfaume. Gambo Ismail. Mpira wa juu anakwenda kucheza mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Ismail Adam Gambo aliweka maji katika lango la Polisi. Cheza Andrew Chamungu. Ha! Zile back pass zile. Andrew Chamungu kaiweka tena kwa Msagati. Inawekwa shuti mbali, kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Ilikuwa nafasi ya mzamza Eric Msagati ya kwenda kumsetia kule George Gonyani. Gambo. Nam, dakika 90 zimemalizika katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Uhuru. Polisi wanafanikiwa kuchukua alama zote tatu mbele ya KMC wana Kino Boys katika mchezo ambao kwa kweli hakika mabao matano, matatu yakitinga kwenye lango la KMC na mawili kwenye lango la Polisi. Bao la kwanza ambalo lilifungwa hivyo na Marcel Kaheza Bonaventure kufuatia free kick ambayo ilikuwa imepigwa na Idi Mobi Mfaume. Tazama hiyo ilikwenda kumtoka mlinda mlango Jonathan Nahimana. Bao la ufunguzi katika mabao matano, lakini ni matatu kwa upande wa Polisi. Baraka Gamba Majogolo akamsetia Matheo Anthony Simon, akamtesa tena mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mabao hayo mawili yalikuwa kwa Polisi. Ilikuwa ni kipindi kile cha kwanza. Na ndio mkwaju penalty ambao amepata KMC kufuatia foul ambayo kwenda kufanyia Mvoye kule. Abdul Hillary akaweka kambani kwa bao la kwanza. Muda mfupi tu tena kuangalia Hassan Kabunda akawekea tena mlinzi wa kushoto Ali Ramadhan Juma akaenda kuweka kambani na kusawazisha mabao kane 2-2. Mwiba mchungu. Hii Atanas Mdamu alizidiwa mbio na Hassan Ramadhan Juma. Sema ule mwiba mchungu kweli kweli ambao hawatausahau leo KMC. Ni pasi nzuri ya Hassan, ni Baraka Gamba Majogoro kwa Atanas Mdamu. Jimmy Shoji Mwisondola akawa anauomba, lakini akaenda kumaliza mwenyewe Baraka Gamba Majogoro na kuwa bao la tatu na la ushindi kwa upande wa Polisi Tanzania. Full time Polisi Tanzania 3 KMC 2. Kutoka katika dimba la Uhuru, mimi sina la ziada, ni Eid Salum Kidedea, nilikuwa hapa